Dada na Kitaa kwa hewa, leo tuko kitaa cha Mabibo. Lengo ni moja tu, kukuburudisha, kukufurahisha mambo kemkem yanayotokea katika kitaa chako. Leo tuko katika kitaa cha Mabibo, maeneo ya Mnarani. Katika kipindi chetu cha leo tuna segment mbili. Segment ya kwanza ni swala la kizushi na segment ya pili tumepita katika banda la kibanda umiza ambacho kinaonyesha mpira pamoja na movie. Je, unajua nini kilichotokea katika banda hilo? Na swali letu la kizushi ya siku ya leo, najua wote tunafahamu makao makuu ya Tanzania ni Dodoma na jiji la Dar es Salaam ni jiji kuu la biashara. Je, mji mkuu wa Dar es Salaam ni nini? Na haya ndio majibu jinsi watu walivyofunguka. Wengi wamepatia na wengi wamebonga. Usikae mbali ya chaneli yako ili uweze kujua nini kilichotokea katika kipindi hiki kizima cha Dada na Kitaa. Jina langu ni Elizabeth Joakim. Faraday, mji mkuu wa Dar es Salaam ni nini?
Mji mkuu?
Mji mkuu wa Dar es Salaam.
Mimi sijui.
Haujui kabisa? Hujawahi hata kusikia?
Hapo ndo nimefeli.
Wewe unamcheka mwenzako, wewe jibu.
Dar es Salaam na mji mkuu.
Ina nini?
Yaani kwa sababu penyewe tayari tuko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo niambia tena kuna mji mkuu? Huo ni uongo.
Hili ni swali la kizushi. Mji mkuu wa Dar es Salaam ni nini?
Tanzania.
Tanzania. Hamna noma. Naomba uniambie mji mkuu wa Dar es Salaam.
Mji mkuu hapo ndo sielewi hapo.
Haujui? Kwa hiyo hujui kabisa mji mkuu wa Dar es Salaam ni nini?
Sijui. Ana nikwambie hicho.
Hata kwa kuhisi?
Siwezi kuhisi.
Mji mkuu wa Dar es Salaam ni nini?
Mji mkuu wa Dar es Salaam. Mji mkuu wa Dar es Salaam. Si Dodoma?
Dodoma sio? Poa. Naomba unitajie mji mkuu wa Dar es Salaam.
Ni Dar es Salaam yenyewe ndio mji mkuu.
Dar es Salaam hiyo hiyo. Kama kawaida kipindi ni Dada na Kitaa na leo tuko kitaa cha Mabibo. Ni Mabibo si ndio?
Yeah, Mabibo Mnarani.
Mabibo Mnarani. Unaitwa nani?
Naitwa Clemens Philip almaarufu kwa jina la Messi.
Kwa hiyo hapa nikija kutafuta Messi na kupata.
Yaani Mabibo nzima ukiuliza Clemens unipata, lakini ukiuliza Messi tu unaletwa mpaka hapa.
Messi, kwa nini ulifikiria kufanya biashara ya kuonyesha movie na kuonyesha mpira pamoja na movie? Na
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kama idea fulani ilianzia katika movie vibanda umiza hivi. Lakini sasa kutokana na mtaa wenyewe jinsi ulivyo na mwitikio wake ulikuwa mdogo sana. Umeona bwana, kwa hiyo ikabidi nihamishe idea ya movie nikaenda kwenye idea ya mpira, kwa sababu mwenyewe passion yangu kubwa sana ni mpira. Hata ukiangalia jina yenyewe ni Messi. Kwa hiyo kwenye mpira huko tukatoka kwenye movie tukaingia kwenye mpira. Movie kipindi kile watoto walikuwa wengi sana mtaani, alafu na mwitikio wake ulikuwa mkubwa kutokana na kwamba watoto wengi walikuwa hawataki kucheza mpira. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mpaka sasa hivi niliamua kuvunja movie, nilienda katika mpira. Hata na taasisi yangu pia inaitwa Mabibo Football Foundation, watoto hao walikuwa wanaingia humu kwenye movie, ikabidi niwabadilishe sasa mind zao kwenda katika mpira wa kucheza wao wenyewe.
Hizo movie ulikuwa unaonyesha movie za aina gani? Na ukizingatia ni watoto ulikuwa unaonyesha, ulikuwa unaonyesha muda gani hizo movie? Aina gani na muda gani?
Kwa aina za movie ilikuwa hizi za Kikorea, za Black America, za Marekani huko. Siku za kawaida kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 4 na kuwa imeisha ratiba ya movie. Hata watu wazima walikuwa wanakuja. Sasa lakini ukiangalia kuanzia miaka 10 ya watoto mara nyingi wana adapt vitu kwa urahisi sana. Kwa hiyo zile movies zikawa kama vile zinawaharibu. Hata nikiangalia mtaani jinsi wanavyoishi, wanaishi kama kimovie movie vile, hata ukuta wanapigana au korofi nini. Nikaona hata hii inaweza kuja kuleta madhara katika jamii nzima inayonizunguka.
Kuna hizi tetesi wanasema kwamba eti kipindi cha usiku hivi vibanda vinavyoonyesha nani movies wanapenda kuonyesha filamu hizi za porno. Sijui kuna ukweli wowote hapo mwanangu?
Sasa hiyo labda inategemea na kwa mazingira mengine, lakini kwa mimi hapana, kutokana kama nilivyokuambia mwanzo kwamba nazungukwa na makazi ya watu na movie. Ukionyesha movie kama hizo watu wazima wanakuja, saa nyingine labda kuta yuko bored nyumbani kwake, anaamua ngoja tu nije kuangalia nichanganye na vijana wangu niangalie. Sasa ukionyesha picha kama hizo na kwa sio. Kwa hiyo kwa mimi ilikuwa hapana.
Yaani nini hasa ambacho kinakuvutia unakuja kuangalia mpira kwenye vibanda umiza na usiangazie nyumbani?
Hapa kuna mashabiki wengi, cha kwanza, Kuna matani zetu, mimi Simba, kuna Mayanga humu ndani, tunataniana sana.
Kwa hiyo Vibe lile la kutaniana nini ndio linakusababisha unakuja kuangalia mpira huko?
Sana napenda hapa sana mimi.
Wewe ni timu gani hapa?
Mimi ni Simba.
Kwa hiyo Simba inaifunga, wewe unaamini kama Simba itaifunga Prisons ngapi?
Mbili.
Mbili.
Ushabiki mzuri yani ni kuangalia bandani kama hivi, yani mnakutana na washikaji nini sio.
Kwenye banda kwanza kuna raha yake. Unajua raha yake, yani mashabiki wanakuwa wengi tofauti tofauti. Kuna wengine wapinzani, wengine wanashangilia Tanzania Prison, wengine kama sisi tunashangilia Simba. Yani ndio raha, lakini mpira ukiangalia nyumbani hauna raha. Sasa utakuwa unapiga kelele peke yako.
Movie uangalie kwenye mabanda?
Movie. Movie siangalii kwenye mabanda.
Haupendi?
Mimi sipendi movie. Kama hivi mpira ndo mwanzo mwisho.
Mpira ndo kila kitu. Mimi nimeingia huko nimekaa dakika ngapi? Dakika mbili, kama mbili sio tatu, kuna joto. Hiyo nini mwanangu, mnaweza kusurvive kweli?
Hiyo ni kawaida. Umeona, hiyo ndo maana kibanda umiza.
Joto ile ile.
Tuna survive ndio hivyo hivyo.
Kwa sababu una survive kwa sababu unakaa nje, wenzako wamekaa kule masaa yote.
Sasa ungekuwa wapendi, wangekuwa washatoka na kukaa nje huko. Ndio tu mchana joto, usiku kuna mbu balaa.
Kwa hiyo mchana joto, usiku mbu.
Usiku mbu
Na watu wanakuwa wanapiga tu mbu wanaendelea kuangalia mpira.
Kuangalia mpira.
Na imani umefurahia, umeburudika katika kipindi hiki cha siku hii ya leo. Wengi wamekosea katika swali letu la siku ya leo. Wengine wamesema mji wa Dar es Salaam ni Dodoma, wengine ni Tanzania. Basi wewe na imani utakuwa unajua jibu la mji mkuu wa Dar es Salaam ni nini. Usikae mbali ya channel yako ya MCL Digital ili uweze kupata mambo kemkem yanayoendelea katika channel yetu ya MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.